Ndoa itakapokuwa sawasawa vizuri, hawa baba na mama wamepatikana kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakaishi katika ndoa yao kwa kufata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saluhatil usra, natija ya familia itakayotokana na wao itakuwa ni nzuri na itakuwa ni njema. Familia itakapokuwa ni nzuri, inayotengenezwa na watoto wema, ndiyo inayokuja kutengeneza jamii iliyokuwa njema. Tumefahamiana vizuri? Jamii inapokuwa njema, ndipo unapotengeneza taifa la watu bora, watu wenye misingi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini watakaoishi kwa kuelewa. Tumefahamiana? Watakaoishi kwa kuelewa ile neno sunna kuwa ni mfumo wa maisha yao wanayofuata maelekezo na mfumo wa maisha aliyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana nyingine, idha fasadati ziwaj, kwamba hawa baba na mama hawa wameungana katika msingi usiokuwa wa Kiislamu, usiokuwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fasadatil usra, familia itakuwa ni mbaya ya hovyo hovyo. Wa idha fasadatil usra fasadatil mujtama, na familia itakapokuwa imeharibika, ina maana rasilimali watu wanaotengeneza jamii itakuwa na yenyewe imefanyaje? Itakuwa imeharibika. Wa idha fasadatil mujtama fasadatid daula, jamii itakapokuwa imeharibika na nchi, taifa linakuwa limefanyaje? Limeharibika. Na mfano wake ni kwamba unaweza ukaona kwamba serikali itaweka miundombinu mizuri barabarani, itaweka mataa mazuri barabarani, lakini mwisho wa siku wanatokea watu wanakuja kuharibu miundombinu hiyo, wanakuja kuharibu yale ambayo yanayoleta manufaa kwao. Maana yake ni kwamba ukiwachunguza wanaofanya haya, natija inaanzia katika misingi ya baba na mama. Aidha wamepatikana kati nje ya utaratibu aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aidha wanawezekana kwamba wamepatikana ndani ya utaratibu huo, lakini baba na mama hawakusimama katika ndoa yao kwa mujibu wa mafundisho waliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haya ndiyo utakao